Maumo yapo ndani yake.
Penati.
Magoli unakuta penalty mtu 8. Sha mzuri zipo ndani yake. Sha mzuri. Lakini unapomzungumzia Faisal, mama yangu, Faisal katoka Dar es Salaam Young Africans anakwenda Azam FC. Wachezaji wengi tumewashuhudia. Nimesha kumshuhudia Mrisho Khalfan Ngassa alivyokwenda Azam FC, alikuwa mpaka top scorer, lakini aliyatamani maisha ya Yanga.
Yes.
Alitamani tena kukutana wapi Yanga? Sababu gani? Yale makelele yanakosekana. Sababu kule unakuta unafanya kazi kubwa afu mshahara mdogo, sio pesa, yani kuzungumzwa, kuimbwa.
Kinachozungumzwa ni kichache.
Itazame ile pasi aliyofanya aliyopiga Faisal jana, ile pasi kama angepiga ingekuwa kaipiga yupo Yanga ile pasi, au yuko Simba, shehe, watu wangesahau kuzungumzia sare ya 2-2.
Alompa Zidane. Eh? Kwa hiyo kiwango cha Fei kama kile anachokifanya kingekuwa mchezaji wa Simba na Yanga anacho anakionyesha yeye.
Ala haula la haula la quwata. Fei, kumbuka huyu Fei mwaka jana akafukuzana na Stefan Aziz Ki kwenye top scorer.
Chupu chupu.
Mwaka huu kaja na fomu ile ile. Mwangalie fukuzana naye yuko wapi? Tabulinza Kimwislan Kabuti. Thumma amalu kesho thumma kafaru. Tazama yeye. Mpaka sasa hivi katika takwimu zile takwimu mbili kati ya kufunga ama kuassist.
Ndio.
Sasa hivi yupo kwenye kuassist, ana assist 11 Sheikh.
Anaongoza
Anaongoza yeye kwa assist. Si jambo dogo. Afu yupo Azam FC, timu ambayo haina makelele, haina promotion.
na mchango mkubwa.
Hata kwenye radio ukisikiliza vipindi vya michezo kati ya Simba na Yanga na Azam, timu ambazo zinapata priority kubwa kuzungumziwa ni Simba na Yanga. Azam anaingiza tu matokeo. Yaani Azam utasikia tu Azam FC labda acheze na Simba na Yanga, labda acheze Azam na Simba ndio at least. Tena hapo kwa Azam na Simba watu watazungumzia sana Simba kuliko kuzungumzia Azam.
Au akazungumzia vilivyopita kuliko na ubora wake.
Yaani Azam kwenye ligi hii, kwenye media nyingi Azam wataambiwa tu labda siku hii labda wakikosa ubingwa ndio watachambuliwa sana. Kwa nini wanakosa ubingwa sio na nini? Lakini Azam utasikia tu matokeo yake tu. Azam funga JKT goli 2-2. Muonaje fulani Azam shughuli maisha. Simba na Yanga watazungumziwa katika masaa matatu ya vipindi, hata masaa 2.5 watazungumziwa Simba na Yanga.
Azam hawana cha kusema.
Alafu hapo hapo anatokea mchezaji anakwenda kupambana na watu ambao wana market, yani wana promotion kubwa kuliko yeye. Hii kumuingiza tu. Hebu nitajie mara mwisho mchezaji wa Azam FC kumuingiza kwenye top 3 kama hiyo. Maana tumezoea zamani utasikia tu Pacome na Chama. Yaani Simba na Yanga tunaangalia. Lakini leo hii mpaka unamweka Pacome, Faisal na Jean Charles.
Faisal.
Huyu Faisal usimchukulie naniliu wa kawaida. Yaani unajua kuna tofauti, kuna performance na kuna kipaji. Kipaji sio performance mamangu.
Yaani iko ni tunu Mwenyezi Mungu amekujalia.
Yaani kipaji ni natural. Sasa tunafananisha nini, performance au kipaji? Kipaji, Pacome ana kipaji kikubwa sana.
Cha mpira.
Sana Pacome ana kipaji kikubwa sana. Wote hawa wamfiki Pacome.
Katika kipaji.
Ana kipaji kikubwa sana Pacome. Yes.
Fei kipaji.
Yaani katika kipaji, unajua nacho kipaji ukiangalia pia kuna kuzidiana mamangu. Mimi pia nimecheza. Yaani kuna mtu ana kipaji cha mpira. Yaani ukisema mtu ana kipaji cha mpira haimaanishi kwamba wanakuwa level moja. Kuna kuzidiana. Ndio maana kuna mchezaji bora.
Ana kipaji kikubwa.
Pacome ana kipaji kikubwa sana cha mpira. Sasa ukija kwenye performance sasa ya huu mchezo wa mpira, wote wana vipaji hawa sasa. Huyu ana kipaji kikubwa, huyu ana kipaji, huyu ana kipaji. Performance ukija, Faisal apewe heshima yake.
Anabaki kuwa bora Faisal Salum.
Ameperform vizuri sana katika misimu yake hii ambayo ipo Azam FC. Perform vizuri sana. Umepita makocha ngapi pale Azam FC? Toka double. Watatu sijui. Wote akija wanaanza na Faisal.
Pengine labda wanakutana na takwimu.
Hamna takwimu. Uwezo wake si mdogo. Mimi shaka na mchezaji. Unajua hamna kitu kigumu kama wachezaji wa kibongo bongo. Mimi shaka na mchezaji wa Azam FC akaniambia Faisal si mchezo. Ule anajua mpira ule. Ushamba mzuri. Kwa hiyo lakini ukitaka ukifanisha kwa kipaji, unajua watu wengi wanashindwa kuelewa. Na mara nyingi sana haya mambo tunafanisha vipi? Yani unapomweka Jean Charles Ahoua, unapomweka Pacome na nanili na Faisal, unaangalia katika engo ipi? Kwenye takwimu unakuta msimu huu mwenye takwimu bora ni Jean Charles Ahoua.
Elewa.
Nzuri, hata takwimu nzuri. Sio na assist sio 8 sijui makaja akatoa assist jana ya 8 ile. Na ana goli 10. Sasa ndogo hizo. Kachangia goli ngapi? Kachangia goli 18 kachangia. Kwa hiyo naona mtu kwamba huko yupo na huko yupo. Si jambo dogo. Msha mzuri, kazidi wote. Msha mzuri. Lakini sasa ukija ukiangalia sasa kitalanta, kipaji katika wote watatu, wa kwanza mimi namweka Pacome Zouzoua, na kipaji kikubwa.
Ukiweka kwenye vipaji unamwaza na
Kipaji. Wa pili anakuja Faisal.
watatu,
Au Jean Charles anakuja watatu katika hao.
lakini ukileta kwenye ubora
Lakini ukija sasa kwenye kuperform sasa, kwenye kuperform ndio inabidi uangalie sasa kuna ile ipo performance ya baada ya miaka 10, performance ya msimu, performance ya mechi. Ndio maana kuna man of the match, kuna mchezaji bora wa msimu, kuna mchezaji bora wa mwezi. Shamba nzuri wanaangalia hivyo performance hivyo kwa hivyo. Sasa nakuta kwa performance nakuta yani hii performance tukiangalia tu kwa watu watatu mpaka sasa hivi, performance bora unampa ni Faisal. Kwanza cha kwanza ubora wake nampa vipi? Hajawahi kuumia kwanza. Hajawahi kukosa mchezo, faida ya kwanza. Sio shafa mzuri toka aje Azam FC kalima mechi zote. Pacome mwaka jana injuries imemcost. Lakini angeendelea na fomu yake ile ingempa kitu. Na hata mwaka huu Pacome akimwangalia licha na kipaji kikubwa, lakini kuna wakati anakupa kizuri na wakati akupe kizuri. Kuna muda unamuelewa, muda umuelewi. Licha kuwa na kipaji kikubwa. Lakini Faisal unamuona kabisa kwamba anaibeba Azam FC ile. Asipofunga goli basi lazima atatengeneza. Unaona kabisa performance yake ni bora, lakini ukija kwa takwimu unaona kutana na mwanza na Charles wa kwanza, Faisal wa pili, Pacome wa tatu.
sawa. Kwa hiyo kwa Azizi aingie
Azizi kuingia msimu sababu msimu Azizi hana takwimu nzuri.
kwenye perform,
Yaani Azizi hana takwimu nzuri msimu mpaka sasa hivi, wala hana performance nzuri mpaka sasa hivi. Tofauti na msimu uliopita alikuwa na performance bora na alikuwa na takwimu pia nzuri.
lakini ukitoa takwimu Azizi unampa nafasi gani kati yao?
Kipaji Azizi kikubwa sana, si kidogo. Yes. Sababu Azizi mchezaji ambaye ndani ya kipaji chake pia kuna kitu kinaitwa uamuzi. Unajua mchezaji anaweza akawa na kipaji kikubwa sana, anajua sana mpira, lakini akakosa kitu kinaitwa uamuzi. Sasa Azizi anaweza kukupa matokeo muda wowote akiwa kwenye kiwanja, sababu ana staili nyingi, ana aina nyingi sana ya uchezaji Azizi. Nzuri. Yaani yeye mwenyewe tu anaweza kafanya jambo usitegemee na akafunga goli. Anaweza kafanya jambo akatengeneza nafasi. Yaani ana vitu vingi anavyo. Kwa kipaji tu Aziz Ki, ana kipaji kikubwa sana sana. Isipokuwa tu kwamba sasa ili kipaji kiperform lazima kuna mwiko wake sasa uzingatie. Ndio wachezaji wengi wanafeli hapo kwenye vipaji hawa. Kuna mwiko yake hawazingatii, ndio maana unakuta leo mtu ana performance nzuri, kesho ana performance.
Wanajisahau.
Yaani kuna mambo mengi nje ya kiwanja. Sasa kipaji pekee bila hiyo jitihada hakiwezi kuishi.
Pengine watu walitegemea kumuona Azizi bora zaidi msimu huu kutokana na alivyomaliza msimu uliopita MVP wa ligi, lakini pia top scorer. Nini kinamwangusha wewe ukiwa kama mtu ambaye unajuaga na mpaka unawasaidiaga wachezaji wakiwa katika changamoto?
Kumwangusha ni sijui mwenyewe, unajua mimi sijui, lakini ninachojua ukiona mchezaji wote aperform basi kuna vitu vingi vinazingatiwa. Pengine labda namna anavyoishi mule kambini, wengine labda kakata tamaa na timu yake, shamba mzuri. Lakini kubwa zaidi mchezaji ni yeye mwenyewe ndio kinga ya maisha yake. Mpira na starehe viendani. Mpira na wanawake viendani. Sababu mpira ni jambo la masa, yani misuli.
Ufiti.
Yaani elewa tu misuli. Ndio maana kwenye mpira ukipata injury ndogo tu na misuli yake inatakiwa uwe fit 100%. Ndio maana kwenye mpira ukipata injury kidogo tu unaomba pumzika. Kwa sababu mpira haumhitaji mtu ambaye sio kwa fit 100%. Yaani utimamu wa kimwili 100% ndio mpira unataka uwe hivyo.
Costa leo ukiendekeza na mchezaji
Kwa jambo lote ambalo utimamu wa kimwili inatakiwa uwe 100%. Yaani isiwe hata 90, yani 100. Kwa watu ambao wanachezesha game watanielewa, kuna game inaitwa nini? Career mode kwenye PlayStation. Ukicheza career mode kuna muda fulani inakuonyesha hali ya wachezaji. Kuna kijani, hiyo ndio utimamu wa mwili upo 100%. Alafu kuna njano, alafu kuna red. Njano ile kwamba yani imepungua kidogo, kwamba utimamu wake yani ukimpanga hatakupa kile ambacho unachohitaji kwenye huu mchezo. Kwa mara nyingi watu wanapanga wa kijani tupu. Maana yake wale ndio Wako utimamu wa kimwili wapo 100%. Ndio football iko namna hiyo. Sasa kuna mambo ukiyashiriki kwenye mpira yanaondoa utimamu wako wa kimwili. Kwa unabaki unajua mpira kweli, lakini hauto perform kwa sababu jifikirie leo hii wewe namba 10, namba 6 anayekukaba anakwenda beach kukimbia round 60, anabeba nondo kwa ajili ya nani?
Kwa ajili yako.
Anaburuza mawe kwa ajili ya nini? Aje kuzuie wewe, afu wewe ambaye unataka kukabwa na mtu huyu ambaye anakimbia round 60, anabeba nondo, anaburuza mawe, wewe unaonekana upo kidimbwi. Unaonekana wewe upo si klabu gani, una chumba.
Upo vacation.
Hivyo wewe kweli ukamshinda huyu? Uwezo hata kama una kipaji.
Costa Rez namwangusha Stephane Aziz Ki.
Sisema style zinamwangusha, yani ukiona mtu sasa. Ukiona mtu yani kwenye performance yake ime drop, basi kuna vitu vingi sana vinakuwa nje ya kiwanja na vingi sana ni yeye binafsi inakuwa sio vya kitimu. Sababu hakuna timu ambayo inakubali mchezaji wake ashuke kiwango. Hakuna. Kila mtu anataka mchezaji bora. Ndio maana ukiwa kuelewa na kuacha, sababu anataka watu bora kwenye timu. Sasa kulinda ubora ni wewe wa kwanza. Kwa sababu wachezaji wengi hapo ukiangalia wana vipaji vikubwa, lakini ubora wao unashuka kwa sababu gani? Kwa sababu performance zao zinakuwa sio nzuri. Sio nzuri. Inasababisha nini? Ndio unakutana na nje ya kiwanja mambo yao ambayo wanafanya sio mazuri. Kwa hata uwe na kipaji namna gani, kama ujitunzi, kama mwili wako upate 100% ya utimamu wa kimwili kwenye mpira, utapata tu tabu. Kwa sababu unakutana na watu ambao nao wanafanya mazoezi kwa ajili ya kukuzuia wewe. Ushafahamu mzuri?
Sawa. Ricardo, sio dakika 90 tu tukizungumzia mchezo wa Elie Mpanzu, namna ambavyo walianza kucheza, lakini michezo yake miwili ya mwisho ambayo yote amechangia katika kuipa timu ushindi. Mchezo wa Azam FC ambapo tumeweza kuona namna gani ambavyo alikuwa akitumikia nafasi yake mpaka akaweza kutengeneza goli kwa upande wa Simba Sports Club. Tuseme kwamba Simba sasa waanze kutamba, wamelamba dume kwa Elie Mpanzu, na yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao list tishio pengine tutegemeo baadaye.
Ni mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri sana, si kidogo. Kwa sababu alianza mwanzo, unataka first touch yake, ana pressure anapokuwa na mpira, agope na kasi, na anajua timing. Unajua football ni timing. Kujua nyakati gani ni poe, nyakati gani niongeze speed, nyakati gani unahitajika uharaka zaidi. Ndio vitu ambavyo wengi maplayer wengi hawajui timing ya mpira. Mtu sehemu ambayo anatakiwa atulie, yeye anapapatika. Sehemu ambayo anatakiwa mtu awe haraka, yeye anatulia. Sehemu ambayo anatakiwa sprint, yeye anajago. Sehemu ya kujago ana sprint. Yaani kujua timing ya mpira. Sasa yeye anajua hivyo vitu, nafikiri ndio maana aliweza kwenda kufanya trial Genk ya Belgium. Si jambo dogo. Si kitu kidogo kile. Kwa sababu kuna jambo ameliona. Hata kama amefeli, lakini unaona kabisa kwamba ana vitu ambavyo alistahili kwenda kule kufanya trial. Yaani anajua movement zile za mpira. Tazama hata lile goli la pili alilofunga. Jinsi alivyotake ule mpira, ile kasi alivyochukua ule mpira ndio ilimfanya mpaka beki wa Azam ashindwe kumfikia. Ile kasi. Kwa sababu hakujago. Kasi ya movement aliyoifanya kwanza ya kabla ya pasi kupigwa, ile movement. Na wakati ile pasi ilivyowekwa, ile sprint aliyoifanya ile, alivyotake ule mpira ule. Afu kabla hajatake ule mpira ule tayari kishainua jicho yani kujua ni nini afanye. Na ndio maana kipa alivyokuja hakumbabua, kachopu tu, kwa sababu alifanya maamuzi ya haraka zaidi kwa wakati sahihi. Lakini mwingine pale delay ya kwanza tu, sengine beki angemkuta au angembabua kipa. Lakini kafanya maamuzi mengi kwa wakati mmoja. Sprint, kauchukua kwa nguvu ule mpira, wakati anachukua kishatazama tayari engo iko wapi, kipa anakuja, ikawa rahisi kwake kufanyaje, haikuwa surprise kwa sababu alitazama. Kama unakuwa una jicho la, kama unakuwa una jicho la konokono, ule mpira unababua kipa ule au unavuta mrefu. Lakini kwa kuwa kwamba alifanya movement ambayo tayari kishatazama, yani baada ya kuchukua mpira nini nifanyaje? Nini nifanye? Ndio mpira nataka namna hiyo. Yani matokeo ya mbele unatakiwa uyapate mwanzo. Kwamba huu mpira nikipasiwa hapa, unakwenda pale kwa kameramani. Ndio yeye achojua, kwa sababu huu mpira nikiuchukua hapa na uweka pale.
Unaingia goli.
Yani faster ni. Ndio maana amekuta hata kama kipa alikuwa yani kishamsogelea tayari, haikuwa ngumu kwa sababu ni jambo ambalo alilifanya kabla ya kupokea ule mpira. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye akushakuwa na, yani ana vision hiyo kwamba si wa kawaida huyo. Sasa Nini ambacho kinachofanya uonekane mbora zaidi ni performance yako. Ndio tunarudi pale kwa kipaji na sababu mtu si mchezaji wa kawaida. Ana kipaji, si wa kawaida, ni mchezaji mzuri. Yani sasa ili uwe mzuri au uwe bora sasa ndio performance yako. Lakini ukiangalia toka alivyoanza na anavyokwenda, hata ina magoli ambayo anamfunga na anaonyesha kabisa kama huyu akiendelea vivi atakuwa mchezaji tishio zaidi katika ligi yetu. Sababu anafunga magoli pia. Sasa angalia goli la kwanza kufunga dhidi ya nani wale Prison tani ile touch mtu press mguu kushoto kambani imo.
Yes, Tanzania Prison ilikuwa.
Jana goli alifunga magoli ya kideo. Dribbling yake kuna muda anaweza akakupush nguvu. Nakumbuka kuna mechi moja ilikuwa dhidi ya nani wale Fountain Gate wale. Alichukua mpira, alimpush mtu kwa nguvu, yani alimlazimisha kuingia naye kwenye box mpaka ikawezekana akapiga cross. Goli kakosa Ateba. Lakini ile goli ingefungwa lile, ile sprint yake aliyofanya hapa dhidi ya Fountain ile, yani ingekuwa gumzo katika kwa siku ile. Kwa maana ana vitu vingi anavyo. Kwa kichobaki ni yeye tu namna ya kuulinda mwili wake, lakini naamini akiendelea na fomu hii aliyokuwa nayo, I say yani alifanya usajili huu inabidi wana Simba wamchukue wampe zawadi.
Okay, naye tena. Ufalme wa Dube unaenda kuvunjwa na Zidane Sereri ndani ya Azam FC.
Ufalme wa Dube. Sasa ufalme unakuwa upo upo. Hiyo ufalme wakati mwingine nayo unakuwa unamata zaidi ikiwa nini umewapa Azam FC.
Mpaka leo pengine walikuwa na kilio kwamba hawajapata mbadala kama Prince Mpumelelo Dube, ndio maana walikuwa wanalalamika sana.
Baada ya katika engo ipi? Sababu Azam yuko vile vile tu. Wakati yuko Dube, Shaba mzuri na sasa hivi vile vile tu.
Lakini unaonaje kiwango cha Zidane Sereri? Pengine labda unaona kwenda kuwa na kiwango bora zaidi
Haya, ule mchezaji umemuona. Kwa sababu sikuwahi kumtazama dakika 90 wala sikuwahi kumfuatilia huko alipotoka Dodoma Jiji. Lakini nilitazama clip moja hivi. Ilikuwa mechi ya Azam sio na nani walicheza hapa, Azam alishinda goli 2-0
ya nyumbani.
nyumbani pale. Alifunga goli dogo ile. Singida ile. Alifunga goli la pili huyu unani Zidane.
Zidane
Alivyochukua mpira alitia kwenye nafasi afu aka sprint ule meza akaigusa kwa kisigino akakutana nayo kama ilivyo akatia kwenye kamba. Nikasema hizi movement hizi sio mchezaji wa kawaida. Yaani unajua kuna movement mtu akifanya huyu sio wa kawaida. Kwa sababu ukiwa kawaida hauwezi kufanya hizo movement. Lazima una kitu. Afu movement kama ile nyingine ambayo ni ngumu ndo alifanya jana.
dhidi ya Simba,
Sababu unajua ule mstari ulivyokaa Simba kama unakosa movement ya akili, maana unajua kuna kumove tu bila akili kama unajiendea kama ng'ombe. Alafu kuna kumove kwamba huyu ni mchezaji. Na moja ya kumjua huyu ni mchezaji ana kitu special ni vision. Maarifa. Unajua huyu maarifa kwanza wapi? Namna alivyoiua kwanza offside na alivyochomoka
kuwakwepa mabeki wa Simba.
na kutouch ile kugusa ule mpira na jinsi alivyoyumba kipa alivyompiga chenga na kufunga lile goli. Anaweza huyu ana kitu. Yaani si mchezaji wa kawaida. Chanzo unaweza usiwe na kipaji kikubwa sana, lakini ukawa na vision ambayo ikakufanya usiwe mchezaji wa kawaida. Yaani ukawa unafanya matukio ambayo yakakufanya usiwe mchezaji wa kawaida. Mfano kama Kimangala John Bocco. Alikuwa kipaji kikubwa sana. Sio sana. Ile kuwa na mambo alikuwa anafanya ambayo unaona kama huyu si striker wa kawaida.
Anaona
Namna tu ya jinsi alivyokuwa anafunga magoli, anavyoruka na mabeki, naona kama ndio ule Zidane ukimwangalia. Anaweza asiwe na kipaji kikubwa sana, elewa vizuri. Lakini jinsi ninavyomuona hatakuwa mchezaji wa kawaida. Mchezaji ambaye ni mzuri na anaweza kuja kuwa bora baadaye endapo atajizingatia. Umri wake, anakaa umri wake ni mdogo kweli.
mdogo ya.
Endapo atajizingatia, atauheshimu mpira na atataka sasa kukua zaidi ya pale. Hivi vitu ni maamuzi yako mwenyewe. Asipotaka ataweza kukua, lakini akitaka atakuwa.
Sawa, muda umetuacha mkono, lakini ningependa kupata maoni yako mafupi kidogo kulingana na kasi ya Simba, namna ambavyo wanavyoonyesha kiwango chao kuelekea katika michezo yao ya hatua ya robo fainali ndani ya kombe la shirikisho la CAF. Al Masry kutokea Misri.
Okay. Ricardo, Simba dhidi ya Al Masry kwako ni unaona upinzani namna gani Simba, namna ambavyo mwendelezo wao umekuwa, lakini malengo yao makubwa ni kwamba kufika mbali, licha ya kusema kwamba wanajenga kikosi, lakini ukiangalia Al Masry namna takwimu zake naye inavyomridhisha, tunaona upinzani wa kiasi gani kwako ulivyosikia Simba aenda kukutana na Al Masry ya Misri?
Sasa kwa hatua ambayo Simba waliofikia, kuna wakati mimi nasema tuchague timu za kutusumbua ili uwe bingwa siku zote, uwe bingwa na umaintain ubingwa, chagua timu za kukusumbua.
Ambazo
Yaani mfano ukisikia Uingereza hawawezi wa Spain, sio kwa Spain wote. Yaani mfano ukisikia ba Liverpool hawezi timu za Spain, au Man City hawezi timu za Spain, au Arsenal, sio kwa Spain wote. Yaani inakuwa la sangine Madrid, Barcelona au Atletico. Umeona watatu ndio mtasumbuana nao. Lakini sasa yeye akikusumbua mpaka Betis ya Spain, Valencia ya Spain, vile wewe una tatizo. Au una taabu sasa. Unajua nzuri? Ndio maana ya kuchagua. Ukisikia bana wa Italia hawezi timu za Ujerumani, sio zote.
Kuna baadhi.
Basi Bayern kidogo ama Inter, Bayern au Dortmund. Sio tena mpaka sio ile nani huyu mwingine au Leverkusen kidogo at least. Sio mzuri? Sasa Simba Misri inatakiwa timu ambayo sio labda yani sisi tuwaizo wa Misri, hiyo basi kwa Zamalek ama Al Ahly. Ama kwa alipofikia Simba. Tukisikia kama Simba bwana amekutana na mfupa mgumu, hiyo basi kwa Esperance, kwa Tunisia kule. Huku Morocco Wydad, Raja, ushafahamu nzuri ndio mfupa mgumu. Ukija huku Misri Al Ahly, Zamalek. Ushafahamu nzuri? Sio kila timu inatoka Morocco ije kusumbua, hiyo ni shida. Sio kila Mwarabu basi anakuja. Sio kila timu kutoka Misri ije kusumbua, hiyo itakuwa ni mtihani. Sio mzuri. Sasa ukatazama Simba, mimi sioni ugumu wote wa Simba katika mchezo huu.
Huo ni ugumu.
Yes. Ikiwa bingwa wao Al Ahly Simba una uwezo wa kumfunga Benjamin Mkapa. Bingwa wao una uwezo kwenda kupata pacha kule Cairo na bingwa wao.
Zamalek.
Bingwa wao wamekutoa mwaka jana kwa aggregate ya 2-0 huku 1-0, goli 3. Bingwa wao Al Masry. Sasa wewe ni mfupa gani mgumu kwa kushinda kwa Al Masry? Yaani ni uzembe. Yaani Simba hapa asizibe kwenye kichaka cha kusema kwamba anajenga timu. Kutoka hapa ni uzembe. Sababu ukiangalia yupo mtu ambaye ameweka standard kombe hili ya finali. Hakuna story yote hapa Simba ambaye akatuletea labda hiyo bora labda ni kuchukua ubingwa.
Anachotakiwa kufanya licha ya kusema kama anajenga timu, lakini afike fainali pengine alete ubingwa.
Na mtu atasema oh, njia ya Yanga ilikuwa nyepesi, njia ya Simba ilikuwa rahisi. Njia ya Yanga kwa nini imekuwa nyepesi? Jamani, Rivers United timu kutoka Nigeria zilikuwa tusumbuaga sisi toka zamani. Timu kutoka South. Lakini ubora wa Yanga uliamua ile njia ambayo watu wanaiona nyepesi, lakini ilikuwa ni ngumu kwa miaka ya nyuma. Na hata Simba ukiangalia kwa jinsi Simba ilivyo maintain kipindi hicho kwenye Champions League, ubora wake, watu waliofunga, sioni ugumu wa njia yote ya Simba kufika finali.
Akatoa sababu
Yes. Labda at least Zamalek. Unaweza kuniambia?
kama akiweza kupita.
Kwa sababu Zamalek. Kwa sababu hizi timu zote unasema hizi timu zimeshindwa ku maintain Champions League, hizi timu zote, si Berkane unasema wewe wala sina nilio Al Masry. Washindwa ku maintain yao ni Champions League. Uwe Zamalek mwenyewe Champions League imemshinda ya Champions League. Anatoka group stage siku hiyo, anatoka group stage anatoka. Zamalek. Lakini Simba ame maintain kwanza na 18 mpaka na 25. Sasa unaweza story gani kwenda kufungwa na nilio?
Al Masry.
Sio story. Yaani sio story. Simba atakia ni yaani mimi sioni ugumu wote kwa Simba.
Kwa hiyo ubora wake na historia yake nzuri katika michuano ya kimataifa pengine asilete sababu kwamba alikuwa anajenga timu.
Ndio. Yaani kwa hivyo, yani hata mfano hapa kati unavyoiona Manchester City kuna muda ilikuwa Ulaya kabla kuja Guardiola inatolewa kwenye makundi, mastaa bora wanatoka, yani wanafungwa na mtu yote alikuwa mashindano ya Ulaya kwa sababu ya ugeni waliokuwa nao. Wa kwanza wafungwa na Monaco, sio Olympique Lyon wanatoa. Ilifika pindi Manchester City alikuwa kwenye ubora ambao Watu hawahitaji tena kufika nusu finali. Wanahitaji achukue Champions League. Ushafahamu mzuri eh? Na tumeona City hapa akaanza kubonda vigogo, piga kina Bayern, piga kina Madrid, piga vigogo na piga Madrid kala 4, Bayern kala 3, piga. Finali kakutana na Internazionale, kapiga Inter Milan, kachukua nini? Kuna wakati unatakiwa, yani ukishakuwa umestand kwenye ubora. Yani tuoneshe sasa ubora wako. Sio kile unapewa unaguna, bado unajua kwa mbora.
Mungu asaidie.
Yani wewe utakuwa ubora wako una mashaka ndani yake.
Sawa.
Kama ni ubora kweli, unajua una ubora kweli, hauwezi kuguna kwa Al Masry. Lakini kama ni ubora wa mashaka, lazima ugune.
Kwa Simba amepata mpinzani ambaye anaweza akachukua alama ndani na nje.
Vizuri tu na mudu.
Wengine wanasema kwamba timu bora kweli.
Iko hivi, ukiwa bora kweli, yani kwamba wewe unafunga watu kwa ubora wako kweli. Maana timu zetu hizi kwa ubora wako kweli unamfunga mtu kwa ubora wako, unaelewa?
Dakika 90 zinaamua.
Yani zinamfunga mtu, maana inamaanisha uko kimataifa unafunga watu kwa ubora wako kweli.
Kwani kuna ambao wafunge kwa ubora wao kweli?
Watanielewa viongozi. Kwa ubora wako kweli unafunga watu kwa ubora wako kweli yani.
Hautangulii wiki moja kabla.
Acha kutangulia, yani kwa ubora wako kweli. Basi sioni haja ya kuguna kwa Al Masry. Lakini kama ubora wako unafunga watu kwa mashaka, basi wanaja kuguna.
Kwa hiyo kuniambia wakianza kuwapata wasiwasi kwamba wanatupa mashaka sisi, wanapitaje pitaje.
Waarabu pia hizi hatua, kwa sababu mmoja wa wapinzani wagumu ni Waarabu pia, lakini simaanishi Waarabu wote. Lakini Waarabu ugumu wao unaanzia wapi? Hatua za mtoano. Wanakuwa wako sensitive sana. Simuona yule MC Alger yule alivyokuja hapa na dhidi ya Yanga Hakuja kitoto hapa.
Yes.
Kaja na kila kitu chake kwa sababu ni hatua muhimu.
Bora wa nje unacheza.
Yani wanajua kabisa kwamba hawa hawana njia nyingine zaidi ya nje. Kwa wanaziba njia zenu zile, wanataka kwenye piki, kwenye pitch pale. Na ndio maana timu zetu ziangalie sana. Ikifika jambo la mtoano tu na timu ofuatilia, na timu yote ikija hapa, ikija imejidhatiti kweli kweli kiume ume, lazima apate matokeo. Either apate sare ama kupiga baba. Wewe anayefuatilia vizuri, nakupa hiyo homework, chukua. Hapo ndo utajiuliza kwa nini na kwa hivyo. Wa salamu alaykum.
Sawa Ricardo, shukrani sana. Bwana huyo ni Ricardo Momo Mwalimu Zingizi, tunamaliza naye hivyo. Tumezungumza mengi kweli ya kimichezo, tumezungumza ligi kuu soka Tanzania bara, lakini tumezungumza michuano ya kimataifa Simba ndani ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Masry kutokea pale Egypt, namna gani ambavyo tunatazama upinzani wake unaelekea kuwa. Lakini kuambie kwamba nilikuwa na Amani Ndimo na sisi PMTV tunapewa nguvu kubwa na PMBet ambao wanakuambia nenda sasa ukajiunge kupitia www.pmbet.co.tz. Mimi ni Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Shukrani sana, endelea kusalia ndani ya PMTV.